Watoto watu wazima jamani, kwa nini tuwekeni bamsi jamani? Juzi mtoto aligongwa, leo tena watu watatu wameisha jamani, tusaidieni jamani, nini jamani, tuhurumieni jamani. Mungu tusaidie jamani.
Ituwekee kivuko hapa sasa, ijali barabara hii. Barabara pale imenyanyuliwa, hata mtu kama akitoka huko hawezi kuona gari linavyonyanyuka kule. Iweke vibao vya kuzuia magari kudhibiti mwendo. Pia niombe serikali tusaidie kuzika watu, kwa sababu ni janga kubwa kwa familia, hamna mwaka huu ni njaa. Itusaidie kwa ajili ya mazishi haya. Familia tumejipanga, kwa sababu miili imeharibika, tuzike kesho, kwa sababu miili imeharibika. Mheshimiwa Mbunge, kweli miili imeharibika, tuiombe serikali tusaidie.
Leo hii tumeamka tu asubuhi tunasikia ukunga ukunga. Tumekuja barabarani hapa tunasikia kuna watu wamegongwa watatu na ni watu wa nyumbani hapa majirani tulioko naye. Walikuwa wanapeleka mtoto hospitalini. Ndio hivyo wakati wa kurudi inavyosemekana, maana walikuwa wanasemekana ndio wanarudi. Wakavaliwa na hilo gari. Na hilo gari lenyewe hatujaliona hata kwa macho na hatujui ni gari kubwa au ni gari la aina gani. Hatima yake tumekuja kuambulia watu wameburuzwa huku wameshakufa, kijana wa kiume ambao wako pamoja na dadake na mtoto wake. Jamani, tunaomba serikali. Tunaiomba serikali jamani, hapa serikali mahali iliko tunaomba itusikie. Hii tuangalie kuhusu na hii barabara, tutengenezewe mabamsi.
Barabara yetu hakuna kituo cha daladala. Daladala zikija zinasimama barabarani. Kwa hiyo zeni mtu akija kuvuka haoni. Kwa hiyo hata mtoto aliyegongwa juzi daladala ilisimama hapo haoni. Daladala yenyewe ilishagongwa hapo, ilisimama gari hapo inasubiri abiria. Sasa daladala zenyewe hakuna vituo vya daladala barabara hii. Kote kuanzia kule mpaka kwa hamna sehemu daladala zinasimama barabarani. Zinashika mpaka zinasimama mpaka kalavati kule chini zinasimama barabarani zinasubiri abiria kwa sababu hakuna vituo vya daladala.
Kila siku sisi ni watu wa kulia, kila siku sisi ni watu wa kuzika. Tarehe 27 juzi mwananchi wangu mimi mtoto wake amegongwa hapa. Na tumewaambia serikali waje, hamna aliyekuja zaidi ya diwani. Ina maana juzi mngelisikiliza hili leo lisingetokea. Njia ya shuleni tumelia, tumelia, mkatuwekea ile mistari. Ile mistari mimi naona haitusaidii chochote. Kabisa, haitusaidii chochote. Naomba serikali kuanzia mbunge wangu, naomba hili liende bungeni. Naomba hili liende mpaka kwa Mama Samia. Naomba kivuko kiwekwe hapa barabarani. Watoto wanaoenda shule wanapata adha kubwa sana sana. Mbunge, naomba.
Kwa sisi hapa tunachoomba mtusaidie. Kama haiwezekani kwa sababu mnasema ni barabara ya bypass, mbadilishe matumizi iwe ni barabara ya kawaida kwa sababu haistahili kuwa bypass. Ukiangalia barabara hii ni ndogo sana. Yaani ni ndogo sana. Kwa hiyo wanahitaji kama mtaita bypass, mtanue iwe ni four way, barabara ambayo inapitika pande mara nne. Sasa kama hiyo haiwezekani, badilisheni matumizi iwe barabara ya kawaida, kwa sababu haiwezekani kwa bypass hii barabara. Ajali inatokea kila siku. Leo imeua watoto wa familia moja. Wananchi hapa wana hasira sana, wanalia, wana majonzi. Kwa hiyo ndio maana tumewaita mje mtuambie mnatuwekea hiyo bamsi lini, au mtabadilisha matumizi kama haiwezekani kutuwekea hizo bamsi na hizo zebra.
Sasa kwanza poleni sana.
Asante sana.
Tunafahamu kwamba hii ni changamoto kubwa na tumepata nafasi kwa kushirikiana na wenzetu wa TANROADS pamoja na polisi, tumekwenda kuiona familia na tumeahidi kushirikiana nayo kuhakikisha kwamba wale ndugu zetu walipata hiyo changamoto wanahifadhiwa salama. Lakini la pili, tutakwenda kukaa na TANROADS pamoja na wenzetu wa polisi na watu wa LATRA tuangalie hii barabara kwa mapana zaidi, kwa sababu tumesikia vilio ni vingi na ni kweli watu wengi wameshafariki. Tumeambiwa wengine wanasema watu 8, wengine wanasema 70. Takwimu sahihi hazipo, lakini kwa ujumla wake ni kweli kwamba watu wamekuwa wanagongwa, wamekuwa pia wanafariki. Tutakaa na TANROADS mapema iwezekanavyo, tutafute majawabu ambayo yatakwenda kuondoa kero hii kwa wananchi wenzetu.
Ni kweli imetokea na lakini kinachofanyika zaidi ni kuweza kuangalia kwa sababu mingi ilifika kwa asubuhi. Kwa hiyo sasa hivi vijana wako kwa ajili ya kuweza kufanya ufuatiliaji. Tunasema ile ni mtu aliyegonga gari na kukimbia, yani hit and run. Mpaka sasa bado haijafahamika ni nani, kwa sababu tumesikia taarifa kutoka kwa wananchi kwamba kuna watu wameonekana wamegongwa kule asubuhi. Sasa tunajaribu kushirikiana na wananchi ili kuweza kujua hata aliyeona ni nani kwenye lile eneo ili basi tuweze kufanya ufuatiliaji. Kwa patikani kila fulani unaendelea kufanyika.